Sio.
Wewe vaa unavyojisikia. Ukikaa vibaya mimi nitaangalia tu. Alafu mimi naendelea kuhubiri ambavyo naona ni vya muhimu. Wako pasta ambao wanayaweza mambo hayo. Mvae nguo za hivi, mvae, wana hiyo neema. Mimi hiyo biashara siwezi. Mambo yao acha dhambi siyawezi. Ninahubiri ninachokiweza. Silazimishi nihubiri kila kitu. Ninabaki na ninachokiweza. Kila ambacho nikikisimamia naona kinanipa kufanikiwa, basi kinanitosha. Wanaohubiri utakatifu na waangalia na mimi anasema wow. Kuhubiri utakatifu ni kipengele. Kuambia watu wenye michepuko kama waliojaa hapa kanisani, kuambia waache michepuko. Na hizo sadaka wamepewa na michepuko. We baba, we endelea, mimi leta sadaka na mambo mengi ya kufanya. Hello. Nakuambieni wazi ninavyoviweza na nisivyoviweza. Mambo ya Yesu anakuja jioni, twende mbinguni. Mimi mambo matatu nayaweza: kuua wachawi, kusukuma mpaka hela ipatikane, kusukuma mpaka hela ipatikane.
Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Wana na binti za Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Leo nataka nikwambie kitu kimoja. Kama kuna wakati tunajaribu kuhubiri Injili na watu wanakurupuka kuweza kutushutumu kwa kuwa kwamba tuna chuki na watu, lakini sisi hatutaacha wale ambao tumekubali kuchukiwa na ulimwengu, kama neno la Mungu linavyotabiri katika unabii ya kwamba mtachukiwa na kila mtu kwa ajili ya jina langu. Mtachukiwa na kila mtu kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo hatutaacha kukemea au kusema ukweli. Mambo yaliyojitokeza hadharani tutayakemea hadharani. Mambo ambayo yamejitokeza private tutayakemea private. Kwa hiyo tunaona hapa jinsi gani huyu shetani, ninamwita ni shetani, kiboko ya wachawi ni shetani, kiboko ya wachawi ni shetani aliyetoka kuzimu na baba yake shetani. Na pale Buza wamekaa misukule pamoja na mashetani wake na mapepo wake wamekaa hapo, ndio wameweka kituo kikubwa hapo. Kiongozi ambaye wamemtumia ni kiboko ya wachawi. Kwa kiboko ya wachawi ni shetani aliyeinuliwa Tanzania tena baada ya wengine wenzake pale, Nabii Mkuu Amposa, kina Jodevi au wote hao ambao nimewataja muda mrefu. Na mimi nataka nikwambie, sitamzungumzia mtu kukuonyesha huyu ni mtu wa kuzimu pasipokuwa na evidence. Na kila mtu ambaye namleta kwako na kuonyesha kwa evidence, na sihitaji tu kutaja maisha ambayo nimepitia, ila ninakupa kielelezo ili upate kujua kwamba shetani yuko kazini. Na katika nchi ya Tanzania shetani amezidi kuinua mapepo yamevaa miili ya watu. Kiboko ya wachawi ni shetani aliyekamilika. Shetani, shetani, kiboko ya wachawi nasema shetani. Na ninazungumza tena, kiboko ya wachawi ulaaniwe, kwa sababu Biblia inasema wewe umelaaniwa. Kiboko ya wachawi, wewe umelaaniwa. Ninazungumza tena na watu wote wanaokwenda kwa kiboko ya wachawi, ujue kwamba wanaenda kwa shetani, wanaenda kwa baba yao amelaaniwa. Kiboko ya wachawi amelaaniwa, ametumwa na kuzimu, amelaaniwa. Na mimi ninasema ulaaniwe kama mtumishi wa Bwana, ulaaniwe, ulaaniwe. Kiboko ya wachawi ulaaniwe. Nazungumza tena, ulaaniwe, uziachie roho za watu hizo. Na nazungumza na watu ambao mnanitazama katika mabara yote, nazungumza na watu wote ambao mnanitazama hapo Buza, nazungumza na watu wote washirika wote, watu kama hawa hatutawafumbia macho. Hata kama serikali itaona kama kwamba tunaonekana kama tutumie hekima, lakini nataka nikwambie imefika stage tu, lazima tuende kama vile ambavyo ilivyo. Kiboko ya wachawi ni shetani Aliyekamilika. Na tena yeye nadhani amewazidi level ambao niliowahi kuwataja, kina Mwamposa, kina Jodevi, kina Bushiri, kina Suguye, watu mbalimbali ambao wameinuka kutoka kuzimu kwa njia ya Tanzania. Kwa hiyo huyu amekuja na kasi kubwa, amekuja na kasi kubwa, lakini ninayo imani hatochukua muda mrefu, kwa sababu amelaaniwa. Kiboko ya wachawi pamoja na viongozi wako mumelaaniwa, mmelaaniwa na mlaaniwe kabisa kabisa. Hebu sikiliza vizuri. Kama huyu mtu anasema ni nabii wa Bwana, kama huyu mtu amepewa leseni ya kufungua huduma na mifumo ya kufungua huduma, lazima ufungue huduma katika maelekezo kwamba unataka kuhubiri nini. Unajua, kwa wakati mwingine serikali nayo imekuwa ikiachilia haya mambo ili kuifanya nchi ilaaniwe kama ambavyo imeruhusu watu waliolaaniwa waingie kwenye sekta ya nchi kujifanya watumishi. Kumbe wanaifanya nchi ilaaniwe. Tunapokosa mvua ni kwa sababu ya watu wa kiboko kama wakina kiboko ya wachawi. Tunakosa mvua kwa sababu kama wakina kiboko ya wachawi wanaojifanya ni watumishi wa Bwana, wanaojifanya wanahudumia watu, wanawasaidia watu, wanawapatia misaada, kumbe ni pesa zao hizo hizo ambazo wanafanyia utapeli kwa njia ya Biblia. Wamelaaniwa kwa sababu wamemkataa Yesu na aliyewatuma. Kwa sababu hakuna injili ambayo ikakosa mipaka ya Biblia. Kila aliyeitwa na Mungu amepewa msingi mmoja. Hakuna mtu yeyote atainuka katika Biblia, atainuka katika utumishi wa leo, atainuka katika nchi ya Tanzania au duniani kote akaitwa ni mtumishi, lakini huyo mtumishi asikemee dhambi, lakini huyo mtumishi asihubiri sawasawa na Biblia na maelekezo ya Biblia yanavyosema, akaingiza injili yake mpya. Huyo sio mtumishi. Kila mtumishi wa Mungu anaenda kuhubiri sawasawa na neno linavyoelekeza, sio ufunuo wa kishetani. Huyu ni shetani na amelaaniwa, kwa sababu anakataa injili ya Yesu, anakataa aliyemtuma. Na wale walioko pale, nataka niwaambie kwamba Bwana atawachapa, mtakufa na magonjwa, yani mnapandikizwa mashetani pasipo kujua hapo, kwa kiboko ya wachawi. Hebu sikiliza neno linavyosema. Paulo aliwahi kuzungumza watu kama hao. Sikiliza neno linavyozungumza katika Wagalatia 1, katika kitabu cha Wagalatia 1 na ule mstari ukianzia mstari wa 6, maandiko matakatifu yanasema hivi: nastaajabu kwa kuwa mwaiacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Yaani washirika ambao mlioko kwa mzee wa kiboko ya wachawi, mmeacha mapema injili, mmegeukia injili nyingine, mmegeukia watumishi wa ajabu waliolaaniwa, Biblia inawaita. Na nyinyi mmejaa pale kwa kiboko ya wachawi, na nyinyi mnajiingiza kwenye laana, mmelaaniwa na washirika mlioko huko. Biblia inasema baba yenu amelaaniwa kwa sababu anaongozwa na baba yake mkuu ambaye ni shetani, kwa sababu shetani amelaaniwa. Kwa hiyo kiboko ya wachawi amelaaniwa, na wale anaowakokota wanaenda pale, washirika na waimbaji wamelaaniwa kwa kiboko ya wachawi. Washirika mmelaaniwa kwa sababu baba yenu amelaaniwa. Maana alivyo baba ndivyo walivyo watoto. Ukitaka kuangalia watoto, ukitaka kuangalia familia iliyookoka, angalia watoto wake. Kwa hiyo hata washirika mmelaaniwa kwa mujibu wa Biblia, mlioko kwa kiboko ya wachawi. Angalia kitu kama hichi Paulo anazungumza. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Na ninazungumza na mimi kama mtumishi wa Mungu Paulo, kwa Biblia inavyosema kwamba na alaaniwe, alaaniwe kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yeyote akiwahubiri ninyi injili yoyote Isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Na mimi nasema kiboko ya wachawi na ulaaniwe kwa jina la Yesu. Natamka tena kwa mara kwanza, kiboko ya wachawi na ulaaniwe, na wapiga vyombo wako na ulaaniwe, na maaskofu wako wa chini na mlaaniwe, na wote ambao mnaimba pale na mlaaniwe, kwa maana mnapeleka kujumuisha, kuwaingiza watu kwenye injili ambayo Biblia inaikataa. Watu wa namna hii Biblia imeshatabiri katika nyakati za mwisho. Paulo anasema katika mstari wa 8, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe, kama tulivyotangulia kusema. Na sasa nasema tena, mtu awaye yote, yani hata kama atatokea kiboko ya wachawi, nasema Biblia inasema mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Narudia tena, mlaaniwe wote mnaoshiriki pamoja ibada na kiboko ya wachawi. Wote viongozi pale ambao mnajiita wachungaji wadogo, waimbaji mlioko kwa kiboko ya wachawi, mnaomsupport, na waimbaji wa nyimbo za injili mnaofuata mikumbo mikumbo, waimbaji wa nyimbo za injili Tanzania mnaoenda kwa kiboko ya wachawi kwa kutafuta kwenda kuwatapeli, yani kupitia nyinyi mnaenda kumsupport kiboko ya wachawi ili aonekane kuwa yeye ni mtumishi wa Bwana. Lakini nasema hivi, pamoja na ninyi waimbaji wa nyimbo za injili, kama mnaenda kumsupport kiboko ya wachawi, mlaaniwe na mmelaaniwa. Nazungumza tena, kama wewe ambaye ni nabii nani, mzee wa upako, na wewe umekwenda kumsupport mtu aliyelaaniwa, maana yake na wewe umelaaniwa. Mzee wa upako umelaaniwa. Ni kweli Biblia inasema haijalishi ni malaika, haijalishi ni askofu, atatoka mbinguni akahubiri injili tofauti na ya nani? Ya Yesu Kristo, ambayo mitume waliihubiri na Yesu walihubiri. Wamelaaniwa wote wanaoshiriki kwa ajili ya kukumbatiana, kwa ajili ya kutiana moyo. Nilishangaa kumwona mzee wa upako, mzee ambaye umehubiri injili muda mrefu, umefika hapo ukaanza kumpampu kiboko ya uchawi kwamba yeye huyu ndio Bwana amemchagua. Sasa hivi Bwana amemuinua Tanzania. Amelaaniwa huyo. Maanake na wewe unashiriki kulaaniwa. Na manabii wengine ambao mmekwenda kwenda huko, mmefika huko, mmelaaniwa. Mnapotosha watu, mnapotosha watu, potosha watu. Oh. Hebu sikiliza Biblia inasemaje katika kitabu cha nani? Mathayo 10 na ule mstari wa 7. Agizo la Yesu kwa ajili ya injili. Kila mtumishi, kama wewe kweli ni nabii, umeitwa na Bwana, kama huyo ni mtumishi wa Bwana, ameitwa na Mungu, ameitwa kwa jina la Yesu kwa ajili ya kuipeleka injili, iwe nabii, iwe mwombaji, iwe mwinjilisti, iwe mchungaji, lazima awe na njia moja. Injili ni moja tu katika Biblia. Katika kitabu cha Mathayo 10, katika kitabu cha Mathayo 10, maandiko matakatifu yanasemaje? Hebu sikiliza. Katika kitabu cha Mathayo 10 na ule mstari wa 7, maandiko matakatifu yanasemaje? Inasema hivi: na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Narudia, na katika kuenenda kwenu hubirini mkiwaambia, mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa wewe kiboko ya wachawi, kama wewe kweli ni nabii wa Bwana, kama wewe kweli nguvu unazotumia kuwaponya watu zinatoka kwa kiongozi wako Yesu aliyekupa huo unabii, kama kweli amekupa hiyo neema ya karama ya kinabii, ni Yesu mwenyewe ambaye anatoa hizo nguvu za kuponya hao wachawi, kuponya magonjwa ya kishirikina. Kama ndio yeye aliyekupa hiyo kazi, hiyo huduma, maana yake alitoa maelekezo kabla hujaponya hayo magonjwa. Maana Kristo anasema kabla haujaanza kuombea, hubiri kwanza, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Sasa wewe unasema kwamba wewe hauhubiri habari za Yesu kurudi mara ya pili. Maana yake wewe umeitwa nani? Maana yake umeitwa na shetani. Wewe umelaaniwa, wewe ni wa shetani. Waachie watu hao waende, utapigwa pigwa na Bwana. Na Bwana kadri unavyokwenda umaarufu na kuelemea, pesa zinakulewesha. Kiboko ya wachawi nakwambia, pesa zinakulewesha. Lakini nataka nikwambie, Mungu hazihakiwi, atakuonyesha. Kadri watu wanavyokukimbilia, unavyozidi kuharibu kondoo na roho za watu, nataka nikwambie Bwana hazihakiwi, hatovumilia, atakuadhibu. Na saa yako ni mdogo, iko karibu, utaadhibiwa na Bwana, utaadhibiwa. Bwana anasema hivi popote pale, anasema yeye mwenyewe anatoa agizo kwa kila mhubiri yeyote anayesema anatumia nguvu ya Kristo kuponya magonjwa. Injili yake ya kwanza, kabla hajaanza maombezi, kabla hajafanya lolote, injili ya kwanza ya kuzungumza lazima iwe hii: na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Pozeni wagonjwa. Ndio inafuata kupoza wagonjwa. Fufueni wafu. Mmepata bure. Toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha. Wewe kiboko ya wachawi uliyelaaniwa, baba yako shetani. Sasa unasema siku hizi unatoza pesa, watu kukuona ni shilingi 300,000, 200,000, na unasema umepandisha bei hivyo watu wa kukuona ofisini kwako kwa sababu eti ili wasije kuwa watu wengi sana wanatuemea. Sasa imebidi wapandishe bei ya kwenda kuwaona watu. Kwa hiyo mtu mwenye shida lazima ukimwona, utaka kumuona mzee wa kiboko ya wachawi, toa 500,000 mpaka 300,000 au 50,000, au mnafika pale mnaanza kubagei. Anasema katika kuenenda kwenu mkihubiri Injili, hubirini ufalme wa mbinguni umekaribia. Katika nenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Halafu ndio pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Kiboko ya wachawi na manabii wengine ambao mnashadadia na waimbaji mnaoenda pale, mnaenda kushiriki kukinywea kikombe cha kumchukiza Bwana. Maanake mnapoenda kuikamilisha ile ibada, mnakamilisha ibada ya kishetani ya mpinga Kristo inayozidi kuporomoa wacha Mungu, inaporomoa watu wa Mungu, inapoteza. Hukumu itakapofika kwa kiboko ya wachawi, na nyinyi mtakiona cha moto. Nasema na waimbaji wa nyimbo za Injili, kama mnaenda kwa kiboko ya wachawi kwenda kuimba pale, kwa sababu mnaenda kwa sababu ya pesa, Bwana atakapompiga kiboko ya wachawi lazima na ninyi mtapigwa. Maana Biblia inasema hata yule atakaye kinywea kikombe hicho, atakayekubali kukinywea kikombe, kushiriki dhambi, kushiriki kuwadanganya watu, atahukumiwa. Sasa waimbaji wa nyimbo za Injili mnaenda pale, mnaenda kuwalagai watu, kumuinua, kumposti posti kiboko ya wachawi. Biblia inamuita amelaaniwa anayehubiri injili tofauti na ile aliyoiacha Yesu. Injili gani? Katika Marko, kitabu cha Marko. Katika kitabu cha Marko, kitabu cha Marko 16, Biblia inasemaje? 16 na ule mstari wa ngapi? Mstari wa 15 inasemaje tena? Inasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa Ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa maana kumbe agizo la kila anayejiita nabii, agizo kila anayejiita mtume, agizo kila anayejiita mchungaji, agizo kila anayejiita amekombolewa ni mtumishi wa Bwana, aliambiwa aende ulimwenguni akafanyeje? Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri. Mkahubiri vipi? Injili kwa kila kiumbe aaminie na kubatizwa, asiyeamini atahukumiwa. Sasa wewe usipohubiri habari ya dhambi, maana yake Yesu ameambiwa tuambie watu wazitubu dhambi. Unaposema oh, swala la kuhubiri utakatifu, eti swala la kuhubiri utakatifu ni kipengele, kwamba wewe ukiwezi kuhubiri kipengele, wewe huwezi kuhubiri dhambi. Maana yake mtumishi yoyote asiyehubiri dhambi, asiyeonya masuala ya dhambi, kwa sababu Mwanzo mpaka Ufunuo, Yesu kilichomleta hapa akawaita mitume ni kwa ajili ya kuhubiri habari ya dhambi, ni kuwatoa watu kwenye utumwa, ni kuwatoa watu kwenye vifungo vya utumwa, ni kuwatoa watu katika vifungo vya dhambi. Na hivyo vifungo vya dhambi ndivyo vimekamata miili ya watu, wanakuwa na magonjwa kwa sababu wana dhambi. Mtu yeyote ambaye ataokolewa katika vifungo vya dhambi hawezi kuugua magonjwa, hawezi kuwa na mapepo, hawezi kurogwa na wagonjwa na wachawi. Najua hivyo kiboko ya wachawi anashindwa kukemea dhambi, anashindwa kusema hayo kwa sababu anatafuta hela yako. Tena anajifunua mbele yako, na ulivyochanganyikiwa na wewe muumini, umelewa na umepagawa na mapepo, umeshindwa kupambanua hata kidogo. Anasema kabisa yeye anachohitaji, anahubiri masuala ya hela. Shetani hawezi kumtoa shetani mwenzie, isipokuwa kinachofanyika kwa kiboko ya wachawi. Ana nguvu za kipepo ndani yake, ana revo ya mashetani, ana revo ya marevo ya majini yaliyoko ndani yake. Kwa hiyo yanatiisha hawa magonjwa yaliyowekwa na mapepo ndani yako, na ndio maana mnaona kama kwamba anaua wachawi, kwa sababu ndani yake ana mkataba wa kuwapotosha watu wengi kutoka kule kuzimu. Kwa sababu hiyo ana mapepo wengi, kiboko ya wachawi. Kwa hiyo hata asipohubiri sawasawa na neno la Bwana, hata asipokemea dhambi, hata asipofundisha habari ya marejeo ya Yesu kuja mara pili, asipofundisha mwenendo wa Mkristo, lakini utaona mapepo yanaanguka, utaona mtu ananyamazishwa kwa mapepo, utaona kama kuna magonjwa kana kwamba yamepona. Nataka nikwambie kitu kimoja, ni mchezo wa shetani wa nyakati za mwisho. Shetani atapandikiza magonjwa kwa watu wa Mungu, hata hapo kwa kiboko ya wachawi. Sio kwamba kiboko ya wachawi anaponya magonjwa, sio kwamba kiboko ya wachawi anapigana na wachawi, anaua wachawi, sio kwamba anaua wachawi, sio kwamba ana nguvu ya kushindana na jeshi la kishirikina. Yeye mwenyewe ana cheo cha kishirikina kwa mamlaka aliyopewa huko, anazo nguvu za kishetani kubwa, ana mikataba kiboko ya wachawi. Kwa hiyo watu wanaomwendea pale, waliopagawa na wachawi, wale wachawi wadogo wadogo, mapepo wadogo wadogo, kwa hiyo wanapokuja kwake, kwa sababu yeye ndio ana mkataba, maana yake anapoamuru yale mapepo yanapotazama ndani, yaliyoamrisha yale magonjwa ya kutese, yanapofika hapo yanatulia, na yanapotulia kwa ajili ya kuendeleza kizazi na kizazi, watu wajae hapo katika kuangamia, wajae kupotoshwa kwa kiboko ya wachawi. Sio kwamba ana nguvu ya kuzuia nguvu za kichawi mtu yeyote kabisa. Nataka nikwambie, munielewe, kiboko ya wachawi hana nguvu yoyote, hana nguvu yoyote ya kutoa wachawi, hana nguvu ya kupigana na washirikina, isipokuwa kiboko ya wachawi ana mapepo makuu. Kwa hiyo mkataba wake unaruhusu wale wa mapepo watakaokuwa wamekupagawa wewe mshirika, wewe magonjwa yanayokutesa, unapoenda kwake yananyamaza, hayaondoki, yanajifanya yamenyamazika, kutii. Nataka nikuambie kitu kimoja, hakuna anayepona kwa kiboko ya wachawi, bali wanampelekea utajiri na wengi. Shetani ndio kazi yake na nyakati za mwisho. Nilikwambia hata kwa Mwamposa hivyo hivyo, Kukanyaga mafuta. Kila ninayokuambia niko serious, nakwambia ukweli wa mambo yaliyoko kule Freemason na kuzini na shetani anachokifanya. Wanakuwa na mamikataba, wanakuwa na level za mashetani, kwa sababu katika jeshi la shetani unapokwenda ukaingia mikataba na shetani, anakupatia uweza wale mapepo ambao watawapagawa washirika. Maanake wewe watakapokuona ndani waliosababisha magonjwa ndani yako, watakaokuamuru akili yako uende kwake. Nabii yoyote, hata kwa Maboza, hata kwa asubuhi, hata kwa nabii yoyote ambayo nimewatajataja sana hapa, ule ugonjwa sio kwamba unaondoka, unatulizwa ili kwamba uendelee kuwa pale, uendelee kuwa chini ya pale, alafu baada ya hapo uweze kufia katika uovu. Parapanda italia, hukumu italia, Yesu anarudi, kila mtu atashangaa, mbona mimi nilikuwa nasema ni kwanza nimeponywa na magonjwa na huyu mtumishi. Yaani yote hayo yanafanyika ili uweze kujikuta umeingia kwenye mikono ya kuingia kwa shetani. Umedanganyika, akili zako zimepumbazika. Maana yake kupitia kuondolewa hayo magonjwa umeamini kwamba Yesu ametenda, kumbe hamna. Kwa hiyo kiboko ya wachawi ni shetani. Nimerudia, narudia, shetani kama mashetani ni shetani. Kiboko ya wachawi pale Buza amelaaniwa, ni mtu aliyelaaniwa. Biblia inamuita kiboko ya wachawi, na nina ujasiri huu. Maana yake Biblia inasema lazima mhubiri ahubiri nini? Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake. Anasema hivi katika mstari huo wa 7 wa 15, akawaambia Yesu huyu, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Aaminie atabatizwa. Aamini nini? Yesu ni mwana wa Mungu. Huwezi ukasema Yesu ni mwana wa Mungu hujazitubu dhambi zako. Maana yake anachokihubiri hapo, huyo sio mtumishi wa Mungu. Anasema yeye hawezi kuhubiri dhambi, yeye hawezi kuhubiri habari za kuja kwa Yesu mara ya pili. Sasa mmekaa hapo bado mnasubiri nini? Bado mnasubiri nini? Kwamba huyu ni shetani aliyejifunua kwamba yeye ni shetani. Nimekuambia katika somo lililopita, mtawatambua kwa matendo. Haya, midomo ya matunda yao ndio hiyo. Kama hawezi kukufundisha mwenendo wa Mkristo kwamba Ukristo una mwenendo wake na Waislamu una mwenendo wao. Kila ufalme una tabia zake na muonekano wake. Kama watu hata waambia kwamba hapa mmevaa kikahaba, hapa mvai, wanafunzi wa Mungu wanavaa hivi, anakuambia we vaa kivyovyote vile, njoo ukivaa uchi njoo, mimi nitakuangalia tu, afu nitahubiri vitu ninavyoviweza. Maana atahubiri, anasema atahubiri kile kitu ambacho kinampa kuishi, yani kinampa hela. Kwa hiyo yeye anakusisimua, kukudanganya, propaganda, ili mradi umeacha hela, kwamba ndio kinampa maisha, kinampa kuishi. Amesema mwenyewe huyu aliyelaaniwa, kiboko ya wachawi, shetani aliyemuinua. Na nimekuambia hakuna kiboko ya wachawi zaidi ya Yesu. Kiboko ya wachawi. Na wakina mama, msiwe mateja wakubwa wa kuwainua manabii. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Katika kitabu cha Matendo, kitabu cha Matendo, Matendo ngapi? Matendo 3 mstari wa 19. Alafu sikiliza Biblia inasemaje. Matendo 3 mstari wa 19. Maandiko yanasemaje? Anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu Mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni, hata zije zama za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa maana Mungu Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu. Na inasikiliza vizuri, narudia. Tubuni basi mreje ili dhambi zenu zifutwe. Maanake injili imebebwa katika msingi kuzitubu dhambi. Injili ya Yesu Kristo imebebwa katika dhambi, kutubu dhambi. Mitume wote, soma Biblia mpaka mwanzo, hakuna mtume ambaye alihubiri hivyo vitu. Ujinga ujinga tu, unataka tushangilie. Biblia inasema piga kelele usiache, pata sauti uambie watu makosa yao. Haya, makosa gani unawaambia? Dhambi. Hubiri, hubiri injili, paza sauti ukiwaambia watubu dhambi. Haya, wewe hapo kiboko ya wachawi na makanisa mengine mnaoshadadia, manabii na wachungaji wameenda huko kwa sababu anawapa hela. Wameenda manabii wengi uchwaro uchwaro, wameenda hao wenye vijina jina. Nini nakwambia, makundi ya manabii hao manabii uchwaro uchwaro wamekusanyana hapo, wanasema mkesha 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 wa wapi? Mmelaaniwa kwa jina la Yesu, na mlaaniwe kwa kuwapotosha watu wakati mnajua kabisa wanaenda jehanamu. Paulo anasema na mtu yeyote awe malaika akashuka kutoka mbinguni akahubiri injili tofauti na hii, nasema na alaaniwe. Iwe mchungaji, iwe yoyote, anaitwa amelaaniwa. Na wote walioshiriki, haijalishi ni maaskofu, wachungaji walioenda kuungana na huyu. Watu wanasema kwamba oh, unajua Cassian, unajua wewe mtumishi wa Mungu, maisha yako kiukweli, kila nabii anayeinuka sio mtumishi wa Mungu, sio kila mtumishi anayeibuka ni mtumishi wa Mungu. Haya, niambie, kuna mtumishi gani ambaye hahubiri dhambi? Ni injili ya wapi? Ameipokea wapi injili hiyo? Kwamba kuhubiri dhambi ni watu wengine, wewe unahubiri nini? Injili bila kuzitubu dhambi, hiyo sio injili, ni takataka mbele za Bwana. Wewe unahubiri nini? Unahubiri kitu gani? Unahubiri kitu gani? Unahubiri kitu gani? Melaaniwa. Yesu akusaidie. Mama yangu unayenitazama hapa, Yesu yuko karibu kurudi. Injili ni moja tu, tubu dhambi. Hakuna mtu mtakatifu duniani na hakuna mchungaji yote ni mtakatifu duniani, lakini pamoja na yote Yesu anatuambia tunatakiwa kujitakasa kila siku, tunatakiwa kumlilia Yesu kila siku. Maana kinachotupeleka kwenye hayo makanisa, ukiona watu wamejazana kwenye makanisa hapo ni dhambi. Biblia inasema watu wamejawa na dhambi, maana hakuna kitu kingine kinachowafanya watu waingiwe huko. Shetani amewapagawa watu kwa magonjwa kwa sababu ya dhambi. Watu wanajaa ndani ya makanisa wakitafuta kuombewa sababu ya dhambi. Hebu sikiliza katika Isaya 59. Isaya 59 inasemaje?
Inasema hivi, anasema tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kukuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Umenielewa? Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Mkono wa Bwana haukupunguka wala usiweze kutusikia. Sikio lake sio zito. Anasema dhambi kinachowajaza kwa bwana wachawi hapo, sijui kiboko ya wachawi, shetani huyu aliyelaaniwa ni dhambi. Kina mama mlioko kwa kiboko ya wachawi, kina mama mnaozunguka kwenye makanisa, tatizo kwenye maisha yetu, baraka za Mungu zipo. Tatizo tulilonalo sio mchawi kuturoga. Haujaibiwa nyota wewe, haujalaaniwa wewe, hauna mapepo wewe. Ukitubu dhambi vizuri ukamcha Bwana, mapepo yanaondoka. Ukitubu dhambi kikamilifu ukamcha Bwana kikamilifu, vifungo vyote vinaondoshwa. Biblia inasema mtu anapompokea Yesu anakuwa katika ufalme mwingine. Magumu hurahisishwa kwa namna usiyoijua. Kwa hiyo eleweni watu wa Mungu, hizi ni nyakati za mwisho. Watu watadanganyika wengi. Angalia watu walivyo wengi kwa kiboko ya wachawi. Na kaibuka juzi tu, sasa hivi inaelekea kama miezi 4 hivi ndo ameanza kupamba moto, na anakusanya watu maelfu na maelfu. Bwana akusaidie. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nikukumbushe basi, ninayo changizo la madhabahu, ambapo madhabahu hiyo tumeshakwisha kuijenga, na hapa nilipo niko mbele ya madhabahu, na leo sijasimama, lakini niko mbele ya madhabahu hiyo ambayo tumeiomba muda mrefu, Mungu ametupa, na ndio hii tumejenga katika jengo hili. Kuna vitengo mbalimbali, nitakuonyesha vitengo vingi ambavyo tulionavyo, lakini tunahitaji milioni 16. Swala la matatizo lisikusumbue. Shida unazolia ni kwa sababu umeshindwa kumtumikia Bwana tu. Hakuna kitu cha msingi kama kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Mtumikie Bwana uone kama atakuacha uteswe na wachawi. Mtumikie Bwana atakuacha ulie kwenye shida. Mtumikie Bwana uone kama hatakuokoa kwenye matatizo unayoona ni makubwa. Shida ni kutokumtumikia Bwana. Ninakualika katika hii madhabahu. Tunahitaji kamera, vitendea kazi. Thamani yake ni milioni 16 kwa pamoja. Ni mimi na wewe tunaweza tukashiriki tukamtumikia Bwana. Mahala ambapo ulipo, tumia namba zangu za simu hizi hapo unazoziona, na Bwana atakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana.
Hii ni nuru katika giza.